Mpaka leo watu wanauita Victor Wanyama, na sisi kwa manispaa ya Ubungo tulishamaliza wajibu wetu. Nadhani sehemu pekee ambayo pia nisikitike, ukishafanya vile hata yule mwenye heshima mliompa nyuma anajua tu kuna usanii. Kwa hiyo ilitakiwa labda baada ya kibao kile kurekebishwa, wale watu ambao mimi nilikutana nao waliomleta Victor Wanyama tukao nao chini, tuangalie namna gani ya kuratibu na kuweka mtaa ule, kwa sababu Victor Wanyama tulipompa mtaa, moja ya ahadi aliyoweka ni kurekebisha mtaa ule wote kutengenezea, huenda ungekuwa na lami mpaka leo. Kwa hiyo hatua tuliochukua kufuatilia tu kwamba mtaa ule ni halali kuitwa Victor Wanyama, sasa hivi tulishindwa kupata mawasiliano na watu waliomleta Victor Wanyama na Victor Wanyama wenyewe kupata ridhaa kwamba tayari tumefanya hivi, kwa sababu kuweka kibao na kuondoa ni kama vile kumshushia heshima yake Victor Wanyama, kitu ambacho kinaweza kumsikitisha mtu na kumrudisha nyuma, hata kama alikuwa na mipango mizuri, kuiondoa hiyo mipango yake mizuri.
Kwa hiyo kibao kimerudi hakijarudi?
Kibao tulikirudisha, sijui kama mpaka sasa hivi kipo au la, lakini tulikirudisha, na kikubwa zaidi mtaa ule mpaka sasa hivi unatambulika ni mtaa wa Victor Wanyama. Lakini naongelea tu kwa maana, je, ahadi ya mwanzo mawasiliano yetu sisi na wale ambao tulikuwa tumewaahidi kuwapa ule mtaa kwa heshima ile walikubali kutunza mtaa ule. Je, baada ya tukio lile la kushusha ni kama vile kumfedhehesha mgeni yule tuliyempa mtaa ule, kwamba hatuwezi kupata treatment au hatuwezi kupata ahadi ile ya mwanzo ambayo mgeni wetu alituahidi.